Na miungu. Msako wa mizimu na miungu. Msako, sema msako. Sema msako. Haleluya. Sema msako wa mizimu na miungu. Sijui unaelewa maana ya msako. Unaposikia msako, maana yake ni kwamba kutafuta wahalifu popote walipo, kutafuta watu ambao wako kinyume na sheria popote walipo, kutafuta watu ambao ni wababe popote walipo. Haleluya. Kwa hiyo unaposikia msako, kuna watu wanasakwa ambao weko kinyume na sheria. Haleluya. Mtu mwema hawezi kusakwa. Mtu ambaye anaheshimu sheria hawezi kusakwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaosakwa ni watu ambao wanaoishi kinyume na sheria, wezi na majambazi. Kila mkoa na kila nchi na isaka mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana ameweka wivu ndani mwangu wa kuisaka mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwambia kwa nini Bwana ameweka hasira ndani yangu, anaweka kinyongo kikubwa juu ya mizimu. Nitakwambia muda si mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hasira ya Mungu imeshuka ndani yangu, na mimi hapa ninaanza kuisaka mizimu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hana mwili, ameuchukua mwili wangu ili niweze kuisaka mizimu inayofanya kazi katika miili ya watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa nikitulia, Bwana akisema nami, akaniambia, amiri jeshi, mtume wangu nimekutuma ili uende duniani uweze kuwafungua wanadamu, uwatoe kwenye utumwa wao, kwenye vifungo vyao. Nenda mtumishi wangu. Nikasema, Bwana utakuwa pamoja nami? Akasema, ndiyo mwanangu, nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akanionyesha makundi ya watu. Kundi ya kwanza ya watu nimeona ni watu ambao wanaoishi katika dhambi na katika umaskini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akaniambia watu wanaoishi katika dhambi na watu wanaoishi katika umaskini. Bwana akasema ya kwamba watu hawa ni watu wangu. Watu hawa ni watu wangu. Lakini mizimu imewakamata. Mizimu imebadilisha hatima yao, imebadilisha maisha yao. Sasa wale ambao wangekuwa mitume sasa ni wavuta bangi. Wale ambao wangekuwa manabii sasa ni makahaba. Watu ambao wamekusudiwa na Mungu kwa watumishi wakubwa sasa ni watu wa kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo Bwana akasema, nenda ukafanye mapinduzi. Nenda ukafanye mapinduzi. Aliyeitwa kwa mtume awe mtume. Aliyeitwa kwa nabii awe nabii. Aliyeitwa kwa mchungaji awe mchungaji. Aliyeitwa kwa tajiri awe tajiri. Aliyeitwa kwa mbunge awe mbunge. Aliyeitwa kwa mtu mkuu awe mkuu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka kwanza nifafanue nikwambie mizimu hii ilianzaje kuwa hapa na kwa nini ipo kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mizimu ambayo inaitwa miungu, siku za nyuma ilikuweko mbinguni. Mizimu ambayo unaita miungu ilikuwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Bila kuchelewa ni shetani. Sema shetani.
Shetani.
Sema shetani.
Shetani.
Haleluya.
Amen.
Shetani alikuwepo mbinguni, lakini huko mbinguni alifanya uhalifu na kujiinua kimabavu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akataka kupindua kiti cha enzi cha Mungu. Shetani akataka kuwa Mungu ili Mungu amwabudu yeye mapema zaidi. Kwa maana aliyemuumba shetani ni Mungu. Hata kama utakuwa na nguvu kiasi gani, baba ni baba tu.
Amen.
Haleluya. Hata utakuwa na uwezo kiasi gani, baba ni nani? Ni baba tu. Baba anabaki baba, hata kama ni mfupi ni baba, hata kama ni mwembamba ni baba. Haleluya.
Tu kama huyu ndo baba yangu wa kiroho. Haleluya. Anaona aibu. Nikasema aisee, unaonaje aibu? Bwana asifiwe sana. Ungejua kazi inayoifanya kwenye ulimwengu wa roho, ungejua kama vita vyako huwa naviingilia, usingekuwa na aibu, ungesema huyu ni baba yangu wa kiroho.